Na ujumbe ambao Mungu atatupea. Tunaongea kuhusu kitu kinaitwa a thankful heart, moyo ambao umejaa shukurani, sababu Mungu hufanya kazi na moyo, na magonjwa mengi watu wanapitia huwa imepitia kwa moyo. Nilikuwa naongea na mama mwingine jana, nikamwambia hata kama unasema nikuombee kazi, nikamwambia shida yako kubwa si kazi, lazima kwanza upone moyo wako, maana moyo ndio uko na shida, na akakubali. So hata Mungu aikubariki, huwa kwanza anashughulikia moyo wetu. Nataka kuongea kitu kinaitwa a thankful heart. Na nimeongea mambo ya moyo muda mrefu, nikaongea magonjwa ya moyo, a broken hearted, moyo ambao offended heart, moyo ambao uko na shida, a wounded heart, discouraged heart. Na leo ningetaka kuongea aina fulani ya moyo. Kuna moyo unaitwa a thankful heart, ama moyo uko na shukrani. Kuna watu shida yao ni mioyo. Pako anasema yani fulani hata hawezi kumbuka jambo fulani nilimfanyia, yeye hana shida. Shida yake ako na moyo ambao hauna shukrani. So ningetaka kuongea mambo kadhaa ambayo hufanyika, kwa sababu nimesema magonjwa mengi iko na watu huwa ni magonjwa ya moyo, especially ukikosa moyo wa shukrani. Lack of gratitude. Hata kwa nyumba yako utaishi kulalamikia bwana yako. Kuna watu hawana shukrani hata kwa ume zao, hawana shukrani hata kwa wake zao, hawana yani yeye mudani yake haoni kitu kizuri kimefanyika kwake. Yeye kazi yake ni kulalamika Januari to Januari. Uliza jirani yako, hiyo katabia kalishai kushika ama unakajua? Ongea na jirani, muuliza kama hiyo tabia naifahamu ya kutokushukuru. Ni katabia. Mimi niko na watu kama hao, na some of them they are my friend. Hata ukimfanyia kitu anakuambia, hey, hii ni maombi imejibiwa, tumekuwa tukifast. Na pia inavujaga mtu moyo. Number one, it produces supernatural peace. Shukrani huwa inaachilia amani ambayo ni supernatural. Wale tumeokoka, ili amani Mungu anataka tuwe nayo, si amani inaletagwa na mambo haya tuko nayo. Ukitaka kutumikia Mungu na wala mungetaka Mungu awabariki, Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye hana amani. Hebu weka mkono kwa kifua, sema Bwana Yesu, zaidi ya vitu vyote naomba unipe amani yako, sio amani ya dunia. Amen. Yesu aliwaambia katika kitabu cha Yohana, nimewaachia amani ambayo haipeanwi na dunia. Nimetumikia Mungu zaidi ya miaka 20. Na kuna mtu juzi miaka kadhaa akaniambia, unajua wewe kunaga wakati unakuaga na stress, yaani kila wakati unakuaga na furaha. Nikamfundisha hii, nikamwambia ukitaka kuaga na furaha ama na amani kila wakati, kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu. Usiangalie yale mambo Mungu hajakufanyia, angalia Mungu yale mambo amekufanyia. Tunavaa kuanzia from the lowest level ya ushirika na Mungu. Nani alikuambia Mungu ako na shida ya kubariki watu? Ni kitu gani Mungu atakupea sikia ni kama sasa amepoteza? He is giving us life. Na mimi nasema Genesis chapter 2 verse 7, mwanadamu alikuwa kitu ambacho hakina uhai. Mungu, God breathed katika hiyo matope ikapokea uhai. Tunaanzia na Mungu hapo. Wale mnafanya ibada ya worship, you cannot be a worshipper kama hauna moyo ya shukrani. Maana worship is telling God who he is. Sema amen. Despite what you are going through, he deserves our worship. Despite where you are, as long uko uhai, he deserves all the worship. So, a thankful heart, ukiwa na moyo wa gratitude, unaamuka unamwambia Mungu, Psalms chapter 8, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nuru na vitu vyote vile vimekuweko kwa uwezo wako Bwana Mungu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie Jinsi wewe ulivyo mkuu. Praise the name of the living God. Nataka tuwe na moyo kama huo wapendwa. Hata hii amani tuko nayo Kenya, Mungu angetunyima, tungechaguana na tuuane na abaki akiwa Mungu. Wacha hiyo kazi unasema hauna. Bila hii amani tuko nayo Kenya, hakuna biashara inaweza ikafanyika kwa taifa hili. So Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiria jinsi ulivyo. Philippians chapter 4 verse 6. Hizi ni vitu ambavyo you need to practice, na Mungu atawabariki na njia kubwa sana. Wafilipi 4, hii ni kitu tunajua, lakini hata kama unajua hiyo mistari nitakusomea leo, maana hiyo mistari itakusaidia. Wafilipi 4 verse 6 inasema namna gani? Be careful for nothing but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Maombi yote haijafunikwa na icing ya thanksgiving, hayo maombi haiendi. Every prayer unavaa kuifunika na shukurani, ya kwamba msijishughulikie na mambo yoyote, lakini kwa kila jambo kuomba mkiwa mumejaa thanksgiving in it, let your request be known unto God. Usifanye maombi katika dunia hii maombi ambayo haijafunikwa na shukurani. Unamwambia Mungu na kuomba pesa ya shule ya watoto, but I also thank you for giving these children. Asante kwa hawa watoto Mungu. Asante kwa kufanya wakuwe na akili inaelewa. Baba, sina kazi, lakini nakushukuru umenipa mikono. Naweza fanya hata kazi ya mjengo ikipatikana. Bwana apewe sifa. Shukuru Mungu kwa kile already amefanya. Wachana hicho hajafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukifanya maombi na shukurani huwa inapokea anointing. Prayer without thanksgiving huwa iko dry. Soma kitabu cha Marko 11 from verse 23 nasema, na kabla muombe, msamehe wale umekosea, na baada ya kuomba inasema ya kwamba mshukuru mumepokea, muamini mumepata, amini umepata. Prayer with thanksgiving, maombi bila shukurani delays your answer. Maombi ambayo haina shukurani huwa inasukuma jawabu yako miaka kadhaa mbele. Sema amen. Kuwa hauna pesa si kumaanisha huwezi fanya kile Mungu anataka ufanye. God can work without money. Kuwa hauna mtu wenu Amerika si kusema huwezi enda Amerika. Praise the name of the living God. Hallelujah. Maana yeye anatengeneza njia mahali hakuna njia. Nasema Mungu aanze kukutengenezea njia hata ukiwa umekalia hapo. Mungu aanze kupea watu mizigo yako. Mungu aanze kupeleka jina yako kwa watu haujui. Hallelujah. Mtu aanze kukuongelelea na hajakujua vizuri. In the name of Jesus. Bwana asifiwe. Amen. Mimi kuna mtu alinisaidia akiwa amenikosanisha na mtu mwingine. Nimesimama kwa laini kwa ofisi. Ai, huwezi kaa hapa. Tuingie. Namna gani? Akaambia msichana, saidia yeye. Akasema nitagwa Kinuthia. Mimi ndietagwo Kinuthia. Na in fact hakuna mtu nilijua kwa hiyo ofisi. God can use anybody who does not know even you. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimezunguka sana na hii church. Tulipokuwa tunatafuta barua, tulikuwa tunatembea na brother alikuwa anaitwa Dongo. Tunazunguka. Tunafanya barua zinapotea, zinakosa kupita. Siku moja ofisi za serikali zimefungwa, nimekaa hapo chini. Mtu akatoka na huko ndani akauliza ni nini? Nikamwambia ni barabara zangu bla bla bla. Akaniambia leta. Bla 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 bla. Akaniambia, akaita secretary, andikia huyu hizi, tengeneze hivi vitu. Akaniambia ikitengenezwa enda hapo kwa mero ya government weka. Kumbe huyu ndiye huwa ana cancel. Huyu amenipata hapo na ameniita secretary aniandikie. Hicho ameandika ndicho sikuwa najua ninavaa kuandika hapo. Amen. Mnanielewa vile nimesema? Ninapeana document zinakuwa Wanasemekana kuna kitu haiko. Nikiangalia naambia kwamba apply tena. So sijui nitaenda kwa nani. Kumbe yule ambaye huwa ana reverse akatokea. Ni nini? Akachukua, akaniambia bla bla. Kuja tengenezea huyu hapa. Akaniambia ukimalizika chukua weka hapo chini. Kumbe ikiwekwa itatokea kwa ofisi yake. One week nikapata barua kwa posta. Mungu anaweza kushughulikia kwa watu hawakujui. Mungu anaweza kushikanisha na mtu haujui akusaidie. Pokea hiyo neema ya kusaidiwa na stranger. Pokea neema ya kusaidiwa na mtu hata hamujawahi kutana. Unajua mimi sina mtu ninajua, si lazima ujue mtu. When you know God, you know everybody. Because God know everything. In fact, Mungu anajua mpaka wale watakuwa president 2000. Kutakuwa na 2000 hapa ni 21. Sitakuwa 21. Situko 2021. 100 haitakuwa 20, 100 itakuwa 21. 100. Mungu anajua nani atakuwa president. Uliza jirani yako atakuwa wapi? 80 years from now. Ile miaka uko nayo ongeza miaka 80. Si utakuwa mwanarika? Hiyo unajisumbua na mambo ambayo ni madogo. Amen. So kuwa na maombi imejaa shukrani na hoja zako zijulikane hapo. Changana hoja zako na shukurani. Wapendwa, nikimuregia. Ambie jirani acha kujisumbua. Mwambie Jehova anakushughulikia. Kuwa na moyo wa shukurani katika jina la Bwana. Sema amen. Haleluya. Na nikaoga na nikatafutiwa shati ingine, zile zilikuwa zimeoshwa. Na nindoka githomo. Sasa niambie, kama niko kwa grandmother ningekuwa ninakaa na kifunguo tufungie. Si ningeomba kwa kulala jana. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Huo moyo wako utaondoa madhuguta na mastress ambayo haina faida. Huo nashukuru Mungu kama mjinga. Shukrani huwa zinaharakisha baraka. Inua mkono sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa yale umenitendea, hata kunipea uhai na kunipa watu wetu na kunipa familia. Kile sina kinaharakishwa. Pigia Bwana makofi ya kumbera kwa jina la Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Number 2, it opens new doors of blessing. Ukiwa mtu wa shukrani, shukrani huwa ziko na tabia kukufungulia milango mipya ya baraka. Shukrani. Mtu wa shukrani unasikiaga tu kumbariki. Sema amen. Unasikia hata kumuombea. Hata sisi wahubiri. Wakati mshirika amepitia shida mingi, amepitia challenge mingi, baadaye anabarikiwa, unamuona amekuja kusema pastor nataka kuja. Kuna watu mpaka ukuja kwangu, ananiambia pastor nataka kuja kwako nyumbani. Ambia panga. Anakuja na family. Wanasema si mambo mengi, tulikuwa tumeamua kuja kufanya thanksgiving. Hata kama haukuwa na nguvu za kuomba, unasikiaga kuwaombea. Tunakuuliza pastor utapatikana lini? Nitapatikana Tuesday. Anakuja ananiambia sikuwa na mambo mengi, nilikuja tu kukuambia tushukuru Bwana. Hata kama ako na sadaka ama hana sadaka. Hiyo kuambia nilikuja nikuje tushukuru. Shukurani huwa inakufungulia milango mingine. Luka 17. Ukikosa shukurani huwa unajifungia new opportunities. Unafanyiwa muujiza moja, hakuna muujiza mwingine. Bwana asifiwe. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimetafuta my bishop sana. Namtafuta, namwambia I want to see you. Sasa alikuwa na shida sasa. Si labda ni mambo. Nikamwambia nakuja na watu. Tulipofika alijiuliza niambie, nikamwambia hatuna mambo mengi, tulikuja shukrani. Alistuka maana alifikiria tumeenda kesi na mahitaji. Kaambia bana, sisi tumekuja shukrani. Na hizi ndio dhabihu ya shukrani. Na sasa kwa gari kulikuwa na bebero kubwa. Si hata ukiwa atamuhubiri kusema ukweli, hata kama huko unataka kuombea pastor, hutamuombea. Yaani unafikiria unanitafutia mambo makubwa. Shukrani.
Uliza jirani yako, ni siku gani ulitafuta mtu alikusaidia ukaenda kumwambia asante? Hata kama alikutafutia kazi, maybe alikusaidia hata mtoto kwenda shule, hata mtu aliyekutafutia basari ya mtoto. Bana, unajua hata mimi natafutiaga watu basari hapa. Unapeana watu, hata mtu kuniambia ilipita, haniambii ilipita. Mimi ndiye nilitafuta. Mimi ndiye nilimuita kuja, jaza, peleka. Hata kuniambia pastor ilipita. Si pesa unanipea kujira basi ni raha toki. Uliza jirani yako, ni mara ngapi ushai kuja kuambiwa asante wakati ulisaidia mtu? Muongee na jirani. Na kama huna jirani, jiulize mwenyewe, ni mara ngapi nilikuja kuambiwa shukrani? What happens ukiwa na moyo hauna shukrani, huwa unafunga milango mipya. Kuwa na tabia ya kushukuru watu na kushukuru Mungu. Tuangalie Luka 17. Luka verse 17. Mnaelewa story, verse 16. Verse 17. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God. Ni watu 10 waliponywa ukoma. In fact, akiwa kwa njia akaona amepona. Badala akimbia akajionyeshane kwa watu wao wawatisha wabie, mlisemanga ni mwenye ukoma. Unajua ukoma ulikuwa unakula vidoda na miguu, vidole vya mikono vya miguu inakula mapua. Sasa ikapona. Lakini unajua hata kama vidole vimepona hazikuwa zimemea. Badala shukuru hana vidoda, aambie watu angalie nimepona, alikimbia kwa Yesu. Biblia inasema alikuja akajiangusha akamwambia, "Woi, angalia, sina vidoda." Biblia inasema they were 10. Wale wengine hata walipoona akasema, "Hey, karofu iko wapi?" Bwana asifiwe. Ukikuta hapa ofisi upata watu nikiwaombea. Hata mtu ama mkiombea mtu hospitali akiwa mgonjwa anakuambia, mtu wa Mungu, nikitoka hapa tatumikia Bwana miaka yangu yote. Mimi ni maisha yangu Jehova. Ha? Hata hapo nasikia mtu anasema kwa madhabahu, pastor, mimi nakwambia nitakufuata. Pastor, mimi nakwambia hata kanisa Roho ananiambia mahali ni hapa, tutatembea na wewe. Mimi sisemangi amen. Wacha kamuujiza kadogo kapatikane, utamuonea view sasa. Eh? Pastor, Roho ananiambia madhabahu ndio haya, ninahisi nitakufuata. Baadaye unauliza, na yule jamaa alikuwa na hapa hapa kwa madhabahu ako wapi? Unamuona kuikile na huko anarukaruka. Hii tabia lazima tuombe Mungu atusaidie isitufuate sisi. Mtu huyu hakuwa hata Myahudi, alichomoka akaanguka mbele ya Yesu. Yesu akauliza namna gani? Verse 16. And he fell down. And he fell down on his face at his feet, giving thanks, and he was a Samaritan. And Jesus answering said, were there not 10 cleansed? But where are the 9? Where are the 9? They are not found that return to give glory to God, save this stranger. And he said unto him, arise, go thy way. Thy faith has made you whole. Do you know what is to be made whole? Ni kukamilishwa hata kile ambacho haukuwa umeomba. Huyu mtu alikuja kushukuru sababu vidole vimepona, lakini hazikuwa zimemea. Yesu akasema hata hizo vidole vilikuwa vimekatika, nasema zimee. Haleluya. Pokea neema ya kile kilikatwa kumea. Maybe ulikatwa kazi, maybe ulikatwa relationship, maybe ni biashara ilikatwa. Wakati unamshukuru Bwana, anasema vidole vimee. Naomba Bwana kule tulikatwa, baada ya ibada ya leo lazima vitu vitamea. In the mighty name of Jesus, pokea neema ya kule umekatwa kumee, watu waone vidole vimetokezea katika jina la Yesu. Sasa akirudi nyumbani, alirudi na sura mzuri, maana walimwacha akiwa hana vidole. Alirudi na vidole, akarudi na vidole vya miguu, akarudi na mapua. Sasa injili ikakuwa mzuri. Lakini wale wengine 9 ni vidonda vilikauka.
Shukurani huwa inafungua, it opens new doors of blessings and opportunity. Luke 17 verse 15 to 17. Number 3, it is the antidote to murmuring and complaining. Ukitaka roho ya kunungunika na kulalamika ikufe, kuwa mtu wa shukurani. Ukiangalia kitabu cha Numbers chapter 11, hii ndio chapter ilifanya Mungu akaambia Musa, hawa watu wamenitesa. Waisraeli hawakosa kufika Kanani kwa sababu ya mambo makubwa. Ni mambo madogo sana tunaidharau, kunungunika na kulalamika. Mimi hata sitaomba tena, na vile nimeomba na sijasaidika. Hii kufuga tena tunaambiwa tufuge na wiki nyingine. Tutafuga mpaka lini? Kazi yetu ni kufugishwa tu hapa. Kwanza fact hata kuna watu ni saizi wasema kwa kwanza hiyo kanisa inaga baraka, kuobeshwa tu hapo. Wewe unafikiria ni Pastor Kenyatta unarushia mkono, ni Mungu wa madhabahu. Namwambia wewe Mungu kwenda na huko. Na unajua ukinungunikia Mungu kwa madhabahu hapa, hata uende Kayole, hiyo kanisa bado ni ya Mungu. Mnaelewa hiyo mambo? Ni kama uharibu kanisa, ufikirie utahamia church nyingine. Kwani hiyo kanisa unahama ni ya Kang'ethe, ni ya Njoroge, ni ya Otieno, si ni ya Mungu? Bwana asifiwe. So kunungunika kunafanya watu wasifanikiwe. Sababu gani? Ukinungunika haunungunikii pastor ama unungunikii mwanadamu, ni Mungu unanungunikia. Mpaka watu wanafanyaga Mungu mkono. Yes. Yaani na Mungu anaweza kafanya kakaukia kwa hewa hivi. Mimi nishaikuwa na watu wa praise and worship kwa hii church. Tumeenda kwa crusade, na crusade watu wamejaa wanagoja pale phase 1. Wadada wawili wakasema, kwani lazima tuibishe sisi? Na mimi niko hapa chini ya jukwaa ninaomba. Ninasikia vile wanaongea wakiwa hapo juu. Okinya toine. Aliko ndona keno ine. Wako hapo juu wananugunika. Wananugunika. Na in fact wakashuka. Sasa nikiwa hapo chini natetemeka. Dada moja hakuwa ameongoza nyimbo hata mara moja. Hajakuwa amechukua microphone. Akaanza kuogopa. Sasa anashindwa. Alipanda na microphone. Do you know, kutoka hapo alifanyika wa praise mpaka wa leo. Hata kama haikui kwa hii church siku ya leo, Mungu alimpeleka church nyingine. Hata kwa hiyo church yako ni wa praise. Nini kulifanyika? Ni watu walianza manunguniko. When you murmur and complain, unafanyanga Mungu atransfer baraka yako kwa mtu mwingine. Kuna watu wangekuwa bali, lakini ni manunguniko. Ni manunguniko. Mimi ni sai hubiri na mashida mengi. Pako naenda kuombea matajiri kwa nyumba. Unaangalia kule unaombea mashida na umeenda kufukuza majini na mapepo. Paka kitu kinakuuliza, si waguzwe, at least wakupe fare ya kurudi. Unamaliza kuwaombea, wanasema tumekushukuru, Mungu akubariki sana. Hey! Unaacha. Baadaye tena shida inatokezea. Wanakuambia pastor, kumekuwa kubaya. Mtu hanugunikagi, enda tena. Mungu ni mtego amekuwekea. Bwana asifiwe. Usinugunike. Never complain, never murmur to God. Numbers 11, tuangalie hapa. Ni Hesabu 11. Nataka nikuonyeshe, nasema having a thankful heart, kuwa na moyo wa shukrani. Na ndio moyo ule umekosekana kwa watu wengi. Watu hawana shukrani. Ukimama, Mungu anachukua nafasi yako anaipea watu wengine. Unajua hata hii kanisa tunajitoleaga na hakuna kuheshimiwa. Kwani tunajitolea kwa Mungu tuheshimiwe na wanadamu? Hii pastor hata hawezi akaturecognize. Hiyo ni shukrani ama ni manunguniko? Wewe unafikiri unanungunikia pastor? Ukisoma Samueli wa kwanza 8, sisi watu wengine wako na wafalme, sisi hapa tunaongozwa tuna mapasta na wahubiri, bla bla. Samueli akaambia Mungu, saidia watu. Mungu akamwambia Samueli, sio wewe wananungunikia, ni mimi wananungunikia. Si unaweza kuombea sana hapa, unaweza fikiria ni shetani anakufuata, ni moyo ulikosa moyo wa shukrani. Ulikosa moyo ya nini? Shukrani. Ukiwa huna chakula ya watoto, baada ya kunungunika, afadhali isingewazaa. Kuna wamama huongea hizo lugha. Afadhali isingewazaa hawa watoto, niliwazaa wate. Sasa Mungu anakuuliza. Unajua kuna mtu ako milimani anauliza Mungu, si unipe kamoja hata kasiwe na macho.
Rĩu nĩ ciana ciana kũ? Ninga naweza hata waua, hata nami nijiue, kama nilizaa niteseke. In fact hata ukienda maombi Mungu hata kusikiza. Angalia hapa Numbers 11. Na tutajiombea leo. Kama kuna mtu ashaisikia mtu ananungunika, tutamwambia Mungu atusamehe katika jina la Yesu. Hallelujah. Numbers 11. And when the people complained, it displeased the Lord. And the Lord heard it, and his anger was kindled, and the fire of the Lord burnt among them, and he consumed them that were in the outermost part of the camp. And the people cried unto Moses, and when Moses prayed unto the Lord, the fire was quenched. And he called the name of that place Taberah, because the fire of the Lord burnt among them. And the mixed multitude that was among them fell a lusting, and the children of Israel also wept again. And they said, who shall give us flesh to eat? We remember the fish which we eat in Egypt freely, the cucumber, and the melons, and the leeks, and the onions, and the garlic. But now our soul is dried away. There is nothing at all beside this manna before our eyes. Hizi ni tabia ambazo huwa zinazuilia hata kanisa kusonga. Ni tabia zinazuilia hata huduma kuendelea, hata family kuenda mbele. Bible inasema walinungunika, they murmured. Mungu, God does not understand the language of murmuring and complaining. God understands the language of thanksgiving. Sema Bwana Yesu, unisaidie niweze kujua lugha ya Mungu. Na tunakaa nyakati za grace. Kama umekuwa ukinungunika, today you are forgiven in Jesus name. Leo tunaomba kusamehewa. Sema Bwana Yesu, nisamehe manunguniko yote na kukosa shukurani hiyo miaka yote. Leo nimetubu, naomba nisamehewe, nipewe moyo wa kushukuru. Hata mimi najiombea kama kuna nafasi nishainugunika, maana kuna wakati atakuwa mhubiri paka si hata Musa alinugunika paka uliza Mungu, kwani mimi niliwaza? Si hata hiyo ni kunugunika. Tunavaa kila wakati tunamwambia God, forgive me the sin of murmuring and complaining.